من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, ikiwa neema kubwa kabisa ni neema ya kuwa Muislamu, kwa sababu anatuambia katika Qur'an, inna dina inda Allahi al-Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali dini yoyote siku ya Kiyama isipokuwa ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu hauna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu kuna wengine leo hii wanaabudu miti, kuna wengine wanaabudu masanamu, kuna wengine wanaabudu moto na miungu mingine kadhalika, lakini wewe unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekuwa ndani ya dini ya haki ya Uislamu. Hii sio kwa ujanja wako au kwa uwerevu wako, isipokuwa ni kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuna wengi wametamani kuifika siku hii ya Jumaa, kuna wengi wametamani kufika msikitini, kuna wengi wametamani kufika muda huu, lakini ameamka vizuri kafika saa 2, mauti kamfika. Ameamka vizuri akafika saa 4, mauti ukamfika. Mwingine akalala akashinda kuamka kabisa, ikawa safari yake. Na kuna mwingine ameamka vizuri anakuja msikitini akapata ajali, ameenda hospitali. Lakini wewe umeweza kufika msikitini vizuri salama salimini, hakuna budi kusema alhamdulillah. Na pia tumtakie rehema na amani mtume wetu, mwalimu wetu Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuletea dini ya haki, dini ya Uislamu, kwa sababu bila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu huu usingeweza kutufikia leo hapa, kwa sababu ilifika zama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasambaza da'wa, akieleza Uislamu, kafika sehemu mpaka watu kumpiga mawe, mpaka damu yake kuvuja damu, mpaka kiatu chake kujaa damu. Malaika Jibril anashuka kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume wa Allah, je, hawa watu tuwaangamize kwa haya walichokufanyia? Angalia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia waache, yaweza ikawa kwenye kizazi chao wakatokea watu ambao kwamba watakuwa na manufaa na hii dini ya Uislamu. Na leo hii ndio sisi hapa tumekuwa na Uislamu, tunauchezea Uislamu kama tunaona kama Uislamu wa kimzaha mzaha. Ama bado katika siku hii ya Ijumaa nitaweza kutabaruk kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitazungumzia yaliyomo ndani ya mtukufu wa Ramadhani. Ni mambo gani ambayo kwamba watakiwa kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Kwa maana kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tufanye wingi wa kusoma Qur'an, tunatakiwa tufanye wingi wa kusomeshana Qur'an, tufanye wingi wa kusikiza Qur'an. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utapata mtu amefunga, lakini kuanzia usiku alipokula daku ameamka vizuri, akaswali swala subuhi, kisha akalala. Kulala huyo mtu ataamka saa 7 wakati wa swala, ataingia msikitini kuswali.
Akimaliza kuswali huyu mtu anarudi na kulala mpaka saa 10. Saa 10 inapofika sasa ataoga aende msikitini, kwa kuwa anajua masaa bado kidogo kufuturu. Sasa ndio pale atakaa msikitini. Na kukaa msikitini pia sio kusoma Qur'ani, anakaa msikitini kusubiria adhana. Time itafika saa ngapi? Wengine swala tarawih ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna umuhimu ndani yake kuswali tarawih. Kuna wengine Waislamu inapofika swala tarawih mtu yuko nje, au inapofika swala tarawih ndio time sasa kuangalia mpira, Manchester inacheza, Arsenal inacheza. Sasa muda wa tarawih hauna, dakika 90 unakaa kwenye mpira, na tarawih dakika 10 au dakika 20, nusu saa kukaa kwenye msikiti kwa tarawih, lakini wewe hapo uwaona kama upoteza muda. Tuangalie, tunaambiwa yoyote atakayeswali tarawih kwa imani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia thawabu kama ameswali usiku mzima. Aliyeswali tarawih anaandikia thawabu kama ameswali usiku mzima. Ni wangapi kati yetu tunaswali tarawih? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakiwa tuoneshane huruma, tutoe sadaka. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakiwa tupendane. Leo ukiangalia watu wengi, wallahi utapata mtu kwake ana ugali hapa, ana chapati hapa, ana pilau hapa, ana nyama hapa. Vitu vyote hivi vinaingia kwa tumbo moja. Lakini kuna jirani wake kule hana haki za kufuturia, anafuturumiwa. Jirani yake anafuturu maji peke yake, lakini kwako wewe hapo una kila aina ya takataka kwenye meza, chakula, sambusa, nini. Kufunga sio kwamba umeambiwa ufunge ikifika jioni sasa ufanye revenge. Kuna wengine yani ambaye Mungu, we Mungu, sasa nimekaa na njaa siku nzima, sasa saa 12 imefika, sasa ni mimi na sahani. Yaani mimi na sahani, yaani mtu anakula kama anakufa kesho. Ameshika chapati tayari pale pale, ameshika ugali hapa, ameshika. Baada ya siku huyo mtu akifika tarawih akiinama sasa inakuwa tumbo limekuwa kubwa, imefika kwenye magoti, hawezi kuswali swala tarawih. Na wengi tunafikiria kufunga na kufungua ni kula sana, au kufunga nini? Maana ya kufunga, maana ya kufunga tunaambia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufunga ni kuacha yale ambayo kwamba ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga ni kufunga macho yako kwa maasi, kuona machafu. Kufunga ni kufunga miguu yako kwenye madisco. Kufunga ni kufunga mikono yako kufanya uwizi. Kufunga ni kufunga zipi yako kufanya zinaa. Kuna maasi shadidi. Kuna wengine mwezi mtukufu Ramadhani basi ni mwezi wa kufanya maasi. Kuna wanawake baadhi ya misikiti wanaaga nyumbani kwamba tunaenda kuswali tarawehe, kumbe tayari huyu mwanamke amempa trace message tayari mwenzake, boyfriend wake, ba tukutane kwenye kibla huko, tukutane kwenye sema kutawadha huko. Wengine wanafanya hivyo. Mzazi anajua mtoto wake ameenda kuswali tarawehe, kumbe tarawehe kuna tarawaya, wala kuswali tarawehe wao wameenda kuswali tarawehe nyingine ya kwao. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kufanya toba, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani inayoingia mwezi huu wa Ramadhani sio Ramadhani nyingine itakayokuja, ni Ramadhani mpya inayokuja. Ramadhani hii ni wangapi tulikuwa nao? Leo hii hawapo. Wakitaja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekuwa Ramadhani, ndugu zetu wengine wasiokuwa Waislamu wanaona Ramadhani kama tumeletewa saumu, kuteswa kwa sababu ya njaa. Kufunga wallahi ni dawa, kufunga ni afya, kufunga ni siha kwa mwanadamu. Lakini unapata Muislamu leo hii amefunga mdomo mparara, akitembea kama anakufa sasa hivi, anatembea mnyonge kabisa. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sauti haitoki. Nini shida? Somo, somo. Shekhe wewe, kwani uliambiwa hii somo ni adhabu? Uliambiwa hii somo ni mateso? Mtu apata amefunga anatembea ni kama anasukumwa. Wengine mtu amefunga kumsema salamu alaykum na kujibu kama anataka kupiga. Wa alaykum salam. Subhanallah, wewe shekhe vipi ba? Mwingine amefunga, kuna wengine wallahi Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu anamwambia asomu li wa ana ajizi bi. Mwenyezi Mungu alipokuwa na siri kubwa ndani ya hii somo. Swala, zaka, Na mengine yote haji ameelezea jinsi ya kuilipa. Lakini saumu akasema asomu li wa ana ajizi bi, saumu ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakayelipa hii saumu. Mwenyezi Mungu anajua namna kuilipa hii saumu. Upata mtu rafiki yako ni Muislamu, upata naye barabarani akwambia saumu ni kali bwana, ameparara mdomo, saumu ni kali. Ukimwangalia uso hivi, mashaallah amefunga. Kumbe bwana huyu ametoka kwenye kibanda, amepiga chapati zake maragwe, amefuta mdomo, akija kwako asalamu alaykum, leo saumu kali mashallah, leo saumu, leo saumu iko hivi. Lakini kumbe bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema asomu li wa ana ajizi. Hauwezi ukajua mtu aliyefunga. Unaweza kumwangalia mtu usoni hivi akasema huyu bwana jamaa leo ana imani, leo somo imemkaza, kumbe mtu apiga chipsi kuku. Unaweza kumwangalia huyu mtu maskini, mtu ameshiba, mashallah ana nguvu, kumbe maskini ya Mungu ndio somo imemkaza kikweli kweli. Kufunga wallahi ni kusoma Qur'an. Kufunga ni kutoa sadaka. Leo watu wengi waliokuwa na uwezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajisahau na neema kubwa, tunakumbuka kufunga, kusoma Qur'an. Kuna jambo moja ambalo tumeliacha, ni jambo la kutoa sadaka, ni jambo la kuwaruzuku ndugu zetu Waislamu. Leo hii wakisikia jambo la sadaka, watu wanakimbia misikitini. Leo imamu asome hapa aseme, jamani, leo kuna shida pengine ya sehemu hapa yataka kutengenezwa, pengine dirisha imevunjika hapa, basi tunaomba Waislamu tuchange shilingi moja moja, basi tujenge dirisha. Wallahi Waislamu utashangaa kila mtu ananyosha kidole, ruhusa, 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 nakimbia mbio. Sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza kufuturisha mwenzako. Kumfuturisha mwenzako unahesabiwa kama umefunga miezi nzima, mwezi mmoja mzima, sio 30. Kumfuturisha mwenzako. Kumfuturisha mwenzako vipi? Unajua mtu anafikiria kumfuturisha mwenzako lazima upike pilau, upike ugali, upike nyama. Kumfuturisha mwenzako sio hivyo shekhe. Hata uchukue tende moja ukampa mwenzako akafuturu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu kama uliofunga mwezi mzima. Kumfuturisha mwenzako ni ndizi umekuja nao msikitini na vunjo unampa mwenzako. Kumfuturisha mwenzako umekuja na maembe unampa mwenzako kidogo. Ni kumfuturisha mwenzako una tende tatu unampa mwenzako moja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandikie thawabu kama umefunga mwezi mzima. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo lolote ambalo kwamba unalifanya inakuwa times 2. Mwezi huu Ramadhani ukifunga au swala yako ambayo utaswali mwezi mtukufu wa Ramadhani na ile hali umefunga imani wa ihtisaba, ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote ambaye kwamba atafunga kwa imani na kutarajia malipo, kufunga na imani na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe usio unafunga kufunga tu, una wenzako umefunga, wewe unafunga tu. Kufunga na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamea madhambi yako yatakayokuja na yaliyopita. Ni wangapi na madhambi? Hakuna hata mmoja asiye na madhambi hapo. Tukisema ambaye hana dhambi tutampa shilingi 10,000 hapa juu kidole, wallahi tutapata hata mmoja. Kila mmoja na madhambi. Inaweza kwa dhambi, unajua mtu anafikiria dhambi dhambi gani? Ni kuua. Dhambi dhambi gani? Pengine umetembea maskini ya Mungu barabarani, kuna mdudu alikuwa njiani atafuta riziki, ukamkanyaga bahati mbaya, ile ni dhambi. Wewe hapo Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika mwezi wa kusameheana, ni mwezi wa kuhurumiana. Leo utapata mtu amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye na ndugu yake hawaongei, yeye na baba yake hawazungumzi, yeye na fulani hawazungumzi, wana grudge ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani utapata misikiti mingi ya changamoto, misikiti mingi ambayo kwamba inahitaji kutengenezwa, au sehemu mayatima wanahitaji kufanyiwa jambo la kheri. Lakini Muislamu wewe kuona kwa shilingi 50 yako, wallahi, angalia kisa kimoja ya huyu mama mzee. Mama mmoja mzee sana, alikuwa biashara yake ni ya kuuza kuni. Akasikia siku moja katika kwenye msikiti, akasikia imamu akitangaza kwamba msikiti watakiwa kujengwa, Kulikuwa na msikiti wa mabati. Sasa wanafanya jihadi, wanafanya jitihada msikiti sasa ujenge, unyanyuliwe msikiti uwe msikiti sasa wa kimaana, msikiti wa block. Watu wakaanza kuchangishana, mwenye mifuko, mwenye simiti, mwenye mchanga, mwenye matofali, kila mmoja akawa ameleta vitu vyake pale. Na yule nyanya ni nyanya maskini, akafikiria, mimi jamani, nitaweza kuchanga simiti kweli? Nitaweza kuchanga kitu fulani kweli hapo? Yule nyanya wallahi, katika biashara yake ya kuni, kwa kuwa alikuwa na imani, ameweka shilingi 20 20 20, basi ikafika sehemu pesa yake ikatimia kiasi ya kununua tofali. Na ule msikiti ulipofika pale, kwa tajiri mmoja akasema, mimi hapa nitajenga huu msikiti mwanzo mwisho, Waislamu warudishiwe pesa zao. Mtajiri ana pesa mashallah, mimi nitanunua hii sehemu nijenge kila kitu, Muislamu yote asitoe hata shilingi 10. Kuna Waislamu wengine watakwenda kutaka fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaambiwa yote mwenye kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu amjengea nyumba peponi. Tajiri yule basi akasema pale msikiti, akasema mimi nitajenga huu msikiti mwanzo mwisho, sitaki hata shilingi moja ya Muislamu. Alileta tofali yake anarudishiwa, simiti anarudishiwa. Yule nyanya maskini mzee amejichangachanga katika shilingi 300, kuna matofali kadhaa, akaenda kununua tofali moja tu. Kufika pale akaongea na makontrakta, mimi na sadaka yangu ya tofali hii hapa. Yule tajiri akamwambia, ondoka na sadaka yako, mimi nitajenga mwanzo mwisho huu msikiti. Yule mama akaona alia, naomba tafadhali, kwa sababu maisha yangu mimi hapa naona maisha yangu yashakuwa mafupi, muda si mrefu nitafariki, naomba tofali hili iwe nusra mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajiri yule akamfukuza. Baada ya muda sasa ule maskini akarudi tena kwa mafundi, akamwambia tafadhali, naomba, tafadhali nisaidieni, chukua tofali moja hili niweke hapo. Basi yule mafundi kumwonea ule huruma ule bibi, yule nyanya mzee, akachukua tofali wakaliweka, akachukua simiti wakaliweka kwenye msikiti, wakajenga nalo msikiti. Sasa kiajabu, msikiti ulipomalizika kujengwa, msikiti ushakamilika, ushafunguliwa, imefika usiku, msikiti stima ikapotea. Cha ajabu, kwenye msikiti kuna sehemu moja nuru inatokea, nuru moja kali sana, patoka mwanga kwenye ukuta, hakuna balbu, ni kwenye ukuta kama hivi, nuru inatoka kwenye ukuta. Watu wanashangaa, ni mbona inakuwa hivi? Kuna sababisha kitu gani nuru kutoka kwenye ukuta light? Akaitwa engineer, jamani, umetengeneza vipi msikiti? Kuna balbu umeweka kwenye ukuta ama ni vipi? Akamwambia hakuna kitu kwenye ukuta. Wakabomoa ile ukuta kuangalia kitu gani kinawaka kule ndani. Kubomoa kwenye ukuta, hakuna kinachowaka kwenye ukuta. Kuna fundi mmoja akajitokezea akasema, wallahi wabillahi watallahi, hakuna taa wala balbu tuliweka kwenye ukuta isipokuwa hicho kinachowaka ni tofali moja ya yule bibi mzee, na mzee yule aliyotoa kwa ikhlas. Tofali moja ya kutoa kwa imani. Leo hii msikiti unawaka nuru kwa sababu tofali moja ya mama mzee. Angalia tajiri huyu, msikiti wote ametoa milioni, lakini sehemu moja peke yake ndio inawaka. Kwa sababu gani? Ni kutoa kwa imani. Pesa kingine, watu watatu walikuwa wanafariki mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anapofariki lazima atamke shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe ukifariki na shahada, basi wewe unaingia peponi direct. Lakini watu watatu hawa wanafariki, kila mmoja hatoi shahada, anaongea mambo tofauti tofauti. Wa kwanza anasema laitahu kana baidan, laiti ingalikuwa ni mbali. Laitahu kana baidan, laiti ingalikuwa ni mbali. Masahaba wanashangaa. Mwingine anasema laitahu kana jadidan, laiti ingalikuwa mpya. Masahaba wanashangaa, mbona hawa watu watamki shahada? Mwingine anasema laitahu kana baidan, laitahu kana kamilan, laiti ingalikuwa ni nzima. Masahaba wakamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwita Mtume Muhammad wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunavyofahamu sisi Muislamu anapofariki akitamka shahada Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza peponi. Lakini hawa watu wanafariki leo hii wakisema maneno ya ajabu ajabu, wakisema laitau kana baidan, laitau kana kamilan, laitau kana jadidan. Haya maneno yana maana gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia huyo wa kwanza anasema laitau kana baidan, laiti ingalikuwa ni mbali. I wish ingelikuwa ni mbali. Maswahaba anasema mbona anasema hivyo? I wish ingelikuwa mbali. Nini ingelikuwa mbali? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafafanua sasa hiyo maneno akisema huyu mtu anafariki leo hii anasema laitau kana baidan, I wish ingelikuwa ni mbali. Siku moja ilikuwa siku ya Ijumaa, anakuja msikitini, barabarani akamkuta nyanya mzee au akamkuta mzee anaelekea msikitini, na msikiti ulikuwa ni karibu, basi akampa lift kumsogeza msikitini kuwahi Ijumaa. Leo hii anafariki huyu mtu kwa kuonyeshwa fadhila na pepo aliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpa Muislamu lift kuwahi Jumaa, kumpa Muislamu lift kuwahi msikitini kwa ajili ya kuswali. Leo hii mtu analipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anasema laitau kana jadidan, laiti ingalikuwa ni mpya, I wish ingalikuwa ni new. Mtume Muhammad maswahaba anauliza, ya Rasulullah, ni unaini vipi? Akasema huyu naye alipokuwa duniani, alipokuwa hai, alimkuta maskini ambaye kwamba maskini huyu alikuwa hana nguo, nguo yake ilikuwa ya kuchakaa na ilikuwa ni msimu wa baridi. Basi huyu bwana akavua nguo yake ambayo kwamba ilikuwa haina thamani, basi akampatia yule maskini. Anafariki leo hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na ile nguo mzee, nguo ya mtumba, nguo ya shaivaa, nguo inanuka jasho, nguo ambayo kwamba haina thamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pepo, amempa janna. Leo ni wangapi tunafikiria kutoa sadaka mpaka uwe na 1000, mpaka uwe na 100, mpaka uwe na sio 10,000? Sadaka ni 20, shilingi 10. Wallahi wa billahi wa tallahi, 20 yako utakayoitoa, shilingi 5 yako utakayoitoa, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa sana. Wewe waona umetoa shilingi 20, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni billions. Lakini leo hii tukisema leo msikitini leo hapa, ni wangapi wako tayari kutoa sadaka? Wangapi wako tayari kutoa shilingi 500 500? Kila mmoja na kitu chini. Lakini ukiangalia leo wangapi leo amekuja leo ni Diamond, amekuja leo ni msanii gani sio wapi, amekuja na kuna holi fulani Malaba wamekodisha kule, leo ni kuingilia ni shilingi 1000 1000. Wallahi watu watatafuta pesa watasaidia kufanya maasi. Leo ni wangapi kati yetu hapa wamefunga ile hali, pesa zao wanakufuturu na pesa za kubeti. Kuna wengine hapa kwenye mifuko yao tayari washabeti, leo Manchester anacheza ni Arsenal washabeti. Lakini leo hii pesa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutengeneza, basi watu wote wanakughafilika kwa kusema ah, leo sina. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukitoa sadaka shilingi 20 inakuwa times 2 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano leo hii mtu aswali leo hapa Abu Kaina rakaa 2, na mwingine huyu atoke hapa akaswali Maka rakaa 2, rakaa 2 za kule na rakaa 2 za hapa ni kitu different sana. Aliyeswali rakaa 2 ya Maka thawabu yake na thawabu ya mtu aliyeswali hapa Busia ni tofauti. Ndio vile vile thawabu ya mwezi mtukufu Ramadhan na thawabu ya mwezi ambayo nyingine sio Ramadhan, thawabu inakuwa tofauti. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhan tujitahidi sana kufanya kheri, ambayo kwamba tutakufanya sisi hapa sio kufunga peke yake. Kufunga lazima uiboost na baadhi ya mambo ili somo yako iwe nzito, somo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikubali. Mambo kama gani? Kufuturisha ndugu zako Muislamu ambaye kwamba hana uwezo, ni kusoma Qur'an, ni kutembea barabarani, na kuna jambo la udhia ni miba nini kutoka barabarani. Hii yote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu maradufu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na wahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi sana kufanya mema, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani hii iliyotupata leo hapa sio Ramadhani ambayo kwamba itakokuja, na usije garanti kwamba Ramadhani itakayokuja basi wewe hapo utakuwa katika Ramadhani hiyo. Inaweza ikawa wewe kesho na unaondoka, inaweza ikawa wewe baada ya miezi kadhaa utaondoka. Hiyo Ramadhani inayokuja Hautaipata kamwe. Leo umeandaa nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo ukiangalia ndugu zetu wanawake, wasichana leo kwenye mitandao TikTok na Facebook ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwaangalia wanavyofanya ndani ya mitandao, wallahi tuna ajabu. Yule ni Fatima, ni Maryam, ni Hadija. Unaona ndani ya TikTok kule mwanamke amejiposti, anakatika, anacheza viungo vyake vyote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inaweza ikawa umefunga, lakini wewe umeshinda na njaa siku nzima. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna tahadhari sana kufanya mambo ambayo kwamba yanaweza kutuharibia somo yetu. Tunatahadhari sana kufanya mambo ambayo kwamba yanaweza kupoteza somo yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia as-sawmu li wa ana ajzi bi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na wenye kusikia na kuyapata, na Mwenyezi Mungu atujalie wale wote waliofunga, Mwenyezi Mungu atakabali somo yetu, na Mwenyezi Mungu awajalie ambao kwamba ni wakulima, Mwenyezi Mungu awajalie baraka ya kilimo chao, na Mwenyezi Mungu awajalie wanaofanya biashara, Mwenyezi Mungu apanue biashara zao, na Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao kwamba ni vijana hawajaoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu awajalie waoe, na wale ambao kwamba wana ndoa za kama Muisraeli, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuoana, na wale wote ambao kwamba wanatafuta kazi lakini hawajaweza kupata kazi, Mwenyezi Mungu afanye pesa waweze kupata kazi zao. Barakallahu li bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfiruhu rabbakum.